Nakwambia haitotokea. Rudia tena, save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau.
Mwijaku ni Muislamu na kama Muislamu ni lazima hajue yeye ni nani.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Usijitie kwamba wewe ni bora zaidi kupitia wenzio,
Kumbuka mimi nimetoka Kigoma. Sikuja mjini kiolela olela.
kwa sababu watu wamekuzidi kila kitu. Kuna mabaya yako ambayo watu kila siku wanayajua, alafu ukiambiwa unakimbilia kulia.
Msanii wenu muongo apunguze.
Inawezekana kutokana na malezi au kutokujitambua, yeye anadhani kwamba analolifanya jema.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kwa sababu ni malezi bora aliyepewa na mama yake. Unajua mwongozo bora unatoka kwa mama. So na anapokuwa anafanya vitu vizuri anaambukiza maambukizi ambayo yenye kheri ndani yake. Mmoja wapo na kina mama Nasibu, kina Esma kama unavyoona, kwa sababu hawakushindwa kufanya kitu chochote kwa watu wengine, lakini wai leo kaamua kutoa sadaka hii kupitia dukani kwake. Ya, kwa ni moja ambayo support kubwa. Wasafi ni familia ambayo ina hofu ya Mungu na Wasafi ni moyo moja miongoni na roho nzuri ya kufanya jitihada kwa mwanadamu, kwa mtu anaweza kusaidika na mtu ambaye tofauti ambaye anaweza kupata msaada kupitia WCB.
Okay, Diamond amefungua milango ya watu wengi sana. Ukianza kutaja vitu ambavyo Diamond amefungua ni vingi sana. Lakini pia kuna chuki kwenye mitandao ya kijamii. Uchebe ambaye unaona kwamba uko karibu na Diamond, unaona moyo wa Diamond jinsi anavyojituma. Hii Uchebe kwako unafikiria nini na imekaa?
No, nachoshukuru kwamba Nasibu aangalie mashabiki wanavyotaka, anaangalia yeye anataka kufanya nini. Sababu hata ukiangalia Rolls Royce ilianza kwa watu kuongea before hata kabla hajaleta. Kwa angesema afuate wanavyotaka wao, angeleta before hata walivyotaka wao. Umeelewa? Kwa husda zipo, husda hizi kutoka kwa sababu ili upate mafanikio lazima maadui wawepo nyuma. Sasa moja miongoni maadui unawaziba kwa jambo la kheri, unawaziba kwa mafanikio, ndio moja hapo kama Nasibu anavyoyafanya. Yeah.
Okay, unafikiri mafanikio ya Diamond Platnumz yanawakera watu wengi? Ni kitu gani ambacho Diamond amekosea? Pengine anavimba sana zile tambo watu wanachukia.
Ni msanii pekee mwenye hela Tanzania, ndio maana hamna mtu wa kumfananisha, hakuna mtu wa kumzungumzia zaidi yake. Yeah.
Okay, mafanikio ya Diamond Platnumz kwako wewe kijana Uchebe, ni kitu gani ambacho unajifunza kijana kutoka Uswahilini hadi to the world?
Sasa nikasema cha kwanza nikimfananisha Nasibu naweza kumuona kama Wizkid, kwa sababu Wizkid katoka katika maisha ambayo ya ufukara na umaskini ndani yake. Kwa hata Nasibu pia katoka kwenye ufukara na umaskini ndani yake, kwa anaelewa anataka afanye nini kwa vijana kama sisi. Of course hata ukimwangalia marafiki zake, watu wake wa karibu na watu kama sisi ambao tunapambana katika maisha kama aliotoka yeye. Yeah.
Okay, uko karibu na familia ya Diamond, uko karibu na Esma, uko karibu na Mama Dangote. Kwa jinsi ambavyo unaona maneno mengi yamekuwa kwenye mitandao ya kijamii, ile kama Uchebe ni kuna nafasi fulani hivi unamuonea huruma hata mama kwamba da mama maneno jinsi unavyoambiwa. Unavyomuona mama ni anaweza kupunguza spidi ya kujitoa kuwasaidia watu kama siku ya leo hivi.
Mama ni bingwa wa kutoa watu labda waelewe, na kutoa kwake apendagi mambo ya media. Sababu hata ningezunguluka naye naonaga misaada mingi ambayo anaifanya ambayo ni siri pia. So ni mambo yake ni private pia. Kwa kuna vitu vingine ndo la kwa mama anko pia mambo anayofanya mambo mazuri. Kwa usuda zipo. Mitihani haikosi katika jamii, hata sisi tunapigwa vita pia. Yeah.
Okay, Uchebe nataka tuzungumzie kidogo Rolls ya kaka yetu Nasibu Abdul. Imekuja hapa 0 kilomita kwenye container lakini waja amekuwa maneno mengi. Unafikiri ni kitu gani?
Kubwa ile Rolls Royce hiyo nikasema mimi sijawahi kuiona toka nimezaliwa, na moja miongoni kuona kwenye TV, kwenye Instagram. Kwa anatuhamasisha kwamba tuzidi kupambana, tusikate tamaa. Kwa hata mimi nilitarajia tu sio nifanye service ile gari, niangalie tu na injini gani. Yani sio service.
Unaanza kuipiga spana mzee wangu.
Siwazi kupiga spana kwa sababu wale mafundi wanajua wanaagiza. Unajua unaponunua ile gari lazima kwa kuna mafundi special. Yani kabisa na guarantee unakuwa unapewa. Kwa mimi wish yangu ndoto yangu na kujua Rolls Royce ina injini gani tu basi. Kwa mandhari Diamond Platnumz imefika basi na mimi ndoto yangu imetimia kujua na injini gani Rolls Royce.
Bosi, gari ya bilioni kadhaa hiyo unataka uipige spana.
Si, no, kama yeye ameweza kununua basi mimi nasema nitaweza itengeneza tu, hata kwa kufunga tairi nitafunga tu.
Okay. Gari iko nyumbani na familia imefurahi, maneno yaliyokuwa kuna mitandao ya kijamii yameshavunjwa. Wapo waliosema kwamba watatembea uchi endapo Lolloz ikifika hapa nyumbani. Una lipi la kuambia?
Unajua wanavyo, kwanza naweza nikasema Mwijaku ni Muislamu, na kama Muislamu ni lazima ajue yeye ni nani, umeelewa? Ya, afu kama unabitaka Allah katika nafsi, kumcha Mwenyezi Mungu ni kwenye nafsi, usionyeshe kitu fulani ambacho unakifanya, kwa sababu wala tahajusi, Mwenyezi Mungu anasema msichunguzane. Umeona, wale ule kuli umashilimaza, usimsengenye mwenzio. Sasa namshangaa mmoja kutwa anasengenya watu, alafu anaosha dhahiri, alafu kutwa anasema yeye ni moja miongoni ana imani. Kwa hiyo ajifunze vitu kama hivi, usimweke mtu bayana. Hii mitandao ipo, usijitie kwamba wewe ni bora zaidi kupitia wenzio, kwa sababu watu wamekuzidi kila kitu. Una mabaya yako ambayo watu kila siku wanayajua, alafu ukiambiwa unakimbilia kulia.
Unakaa wewe unashinda kuna udaku. Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua. Mimi ndo naambia.
Hebu tuzungumze hili ji.
Hata nife katika hii dunia. Tuzo yoyote toka nikiwa na uhai, narudia tena nikiwa hai mpaka naingia kaburini.
Watu wanasema umesherehekea sana baada ya Diamond kukosa tuzo ya BET. Umefanya party, sherehe.
Kwa nini nisherekee? Mimi Mtanzania. Kwa nini nisherekee? Mimi ni Mwafrika na utukuza Uafrika wangu, lazima nisherekee. Tena nimefurahi sana mpaka koli liliisha sauti.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Kwa mfano Mwijaku, kama Diamond angechukua ile tuzo, wewe ungekuwa kwenye hali gani mpaka sasa hivi?
Sasa wewe unafanya kitu ambacho kisichowezekana, hawezi kuchukua. Unasemaje? Sasa unasema watu inakuwaje siku bahari ikiisha? Sasa unauliza vitu vya kitoto hivyo au kauliza watoto wenzio. Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea. Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama, imeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Wewe vipi bwana?
Watu wanasema Mwijaku anatamba sana, Harmonize ana hela, Kiba ana hela, lakini yeye mwenyewe analelewa, hana chochote.
Mimi mke wangu si ana hela. Unapomsema Alikiba ana hela, Harmonize ana hela, na mke wa Mwijaku ana hela.
Wewe unalelewa.
Sasa unauliza taarabu Pemba. Mimi mke wangu ananipa gari, kanunulia nyumba, na sasa amenunulia Kigamboni. Kote kote. Sasa kwa nini nisi enjoy? Na mke mzuri ananipenda, ana hela. Mimi nakaa naamka saa 5, naamka saa 6, nina shida gani?
Hebu tuzungumzie kidogo nyimbo ya Harmonize ambayo imetoka hii, style ya mapiano ambayo haipo YouTube. Ile ni nini? Mbona YouTube hatuioni?
Ni machangamoto za YouTube za kawaida tu hizo. Ni vitu kwa sisi tunaojua mitandao ni vitu vya kawaida tu.
Pale hamna, tuseme hamna mkono wa mtu pale.
Hiyo level tushatoka sisi, wafanye wao. Ni changamoto za kawaida tu. Sisi hizo level tushatoka. Sisi tunaangalia mziki kiwango kikubwa. Na Ijumaa mtamsikia Harmonize kwenye Leo Tena anaunguruma, ataweka wazi sababu zake. Kwa nini wimbo umetoka? Ataweka wazi. Ijumaa kupitia Leo Tena ya Clouds FM utanisikia pa ADC nikiunguruma nikiwa na mama yenu mkubwa Gea Habib.
Kwa video ambazo zimetoka hivi karibuni, hizi ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, labda hii nyimbo ya Alikiba video yake unaweza kuifanisha vipi na video ambazo zimetoka hivi za wasanii wengine?
Wewe msanii mbona una akili mpumbavu? Unaweza kufananisha video ya Alikiba ukafananisha na takataka hizo? Wewe unaweza kufananisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza ukatazama na watu wako na hizo takataka zenu? Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakutia makofi sasa hivi.
Jana
Huwezi kufananisha takataka na nyimbo ya video ya Alikiba. Wewe vipi bwana? Tena ni heshimu mpumbavu.
kuna yeah.
Hawezi kufananisha video ya Alikiba na hizo takataka zenu.
Kuna
Ile unaangalia ukiwa na mtoto wako bila kupeleka mbele.
Kwa hiyo ile iliyotoka jana vipi ile ya Diamond?
Takataka.
Kamata
Ndio nini hiyo? Hiyo ndio nini?
YouTube sasa hivi kuna moto umewaka, kuna kamata, kuna saluti.
Jamani hizo, jamani hebu niulizeni vitu vya msingi, vitu vya kujenga taifa hili. Hizo takataka msiniulize mimi. Sina muda wa kuzungumzia. Kwa nini nimpe? Kwa nini anatafuta kiki kwangu? Hebu msiniulize hivyo vitu. Mimi nazungumzia wasanii wakubwa wa taifa hili.
Tulitegemea kwamba bwana Mwijaku kwa sababu tulitegemea kwamba DC Mwijaku baada ya kuzungumzia issue ya Diamond Platnumz kukosa tuzo, labda tungetegemea ungekuwa na mabouncer hadi sasa kwa ajili ya ulinzi.
DC mpumbavu wewe. Mimi sihitaji mluzu, Mungu ananipenda. Yaani mimi afu kumbuka mimi nimetoka Kigoma eh. Sikuja mjini kiolela olela. Umeelewa? Unanielewa? Mimi nimetoka Kigoma. Nimetoka? Mwambieni kuna sekretari wangu hapa 20,000 20,000 eh. Wote mchukue. Au 50 50 hapa na nyingine mle. Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau.
Mwijaku ni Muislamu, na kama Muislamu ni Ni lazima ajue yeye ni nani.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Usijitie kwamba wewe ni bora zaidi kupitia wenzio,
Kumbuka mimi nimetoka Kigoma. Sikuja mjini kiolela olela.
kwa sababu watu wamekuzidi kila kitu. Kuna mabaya yako ambayo watu kila siku wanayajua, alafu ukiambiwa unakimbilia kulia.
Msanii wenu muongo apunguze.
Inawezekana kutokana na malezi au kuto kujitambua yeye, anadhani kwamba analolifanya jema.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.